Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Leo tunaangazia swala la wasanii wa Nyarugusu Camp ambao wamekuwa na tabia za kuonyesha kutokupendezwa na pale mwenzake au msanii mwenzake anapofanikiwa. Nadhani pia itakuwa ni nzuri sana tukiongelea swala la media kuwa na maswali ya kichochezi kwa baadhi ya wasanii ambapo wakienda kuwahoji wanapendezwa na the way ambavyo wasanii wanakuwa wanawajibu na vitu kaa hizo. Moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri kwa msanii ni pale ambapo unaongea mambo ambayo ni shit. By the way, kwa Tanzania ilishe kutokea kwa mtu kama Harmonize. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongea sana, lakini baadaye alikuja kupunguza. Na sasa hivi unaona kabisa Harmonize amekuwa na maintenance kubwa kwenye kazi yake. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije na mada hii ya kuangalia sasa, tuangazie ili swala la wasanii kuwachamba wasanii wenzao pale ambapo wanataka kuondoka, kwenda viral, wamefanya hivi na hivi, na wengine wanakuja na tuhuma kwamba wasanii amefanya, yani kama ngoma imekwenda mbali ni kwa sababu amelipa, ametoa rushwa, amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo iko hivyo. Jambo la kwanza ambalo msanii unatakiwa kuzingatia, msanii unatakiwa kuzingatia kazi. Zingatia kazi, acha maneno. Yaani kule kusema sema sana kwamba huyu amefanya hivi, unaongea ongea, yani amefanya kitu chake kizuri, unaongea kwa ubaya. Ina maana wewe huna nafasi ya kumsupport mtu. Kwa mfano, mimi nitaongea na mifano kwa sababu wote ni wasanii wetu. Tunahitaji kuwaona wanaenda mbali. Kama mtu kama Kizoboi. Kizoboi amekuwa ni mtu ambaye anapomuona msanii mwenzake amejaribu kupiga hatua kwenye muziki, anakuwa ni mtu ambaye anaponda. Sijawahi kuona amempongeza mwenzie hata kama ni vita, sijui muziki wanasema ni nini na nini. Hapana, muziki sio kugombana kwamba mnatumiana maneno ndio uonekane wewe ni mtu unajua kuongea sana. Hapana, yaani msanii sio mtu hapa sana, lakini kitu ambacho kipo kwa msanii, msanii unatakiwa kupambana, watu tukuone umeenda mbali, umefanya mziki ambao umeenda mbali, umepokelewa mbali. Nimeona kabisa kuna kauli moja ambayo mtu unahojiwa unasema kwamba pale amepromote kibembe au amepromote nini. Ile ni makosa sana. Tunachotakiwa kufanya ni tunataka tukuone Kizoboi na wewe umepiga hatua, umesikia? Umepiga hatua kubwa, umeenda mbali. Tunataka tumuone Follow, watu wanamzungumzia kama sasa hivi Nyagomani anapozungumziwa. Tunataka tumuone Dekirili, watu wanamzungumzia kama hivi ambavyo anazungumziwa Nyagomani. By the way, ukweli ni lazima usemwe, kwa sababu pale tunaposema ukweli wasanii pia na wenyewe wanatakiwa kujirekebisha. Kumekuwa na hili swala la sisi media au CCTV online za Nyarugusu kwenda kuwahoji watu maswali ambayo ni ya uchochezi ili tu wawatukane watu wengine au wawatukane wasanii wengine. Ile inakuwa ni vibaya sana sana sana. Watu watahisi kwamba mimi niko hapa kwa sababu ya kufanya nini, lakini mimi ni lazima niongee. Ile inakuwa ni makosa sana. Tunatakiwa tuandae content ambazo ni za maana. Kama ni kiki sawa, ni kiki, lakini kama sio wakati wa kiki, wasanii tunatakiwa tukae kwenye mstari, tujielewe, tuache kutukana tukana ovyo. Yaani huwezi kuona msanii mkubwa kama Davido akapanda kwenye akaenda kwenye media yoyote ukasikia ameanza kumtukana sijui mtu fulani, sijui Rema yule mtoto ni hivi na hivi, hana akili, sijui msanii amefanya nini, hajielewi. Ile sio nafasi ya msanii. Msanii hana nafasi ya kuongea. Ongea sana. Ongea sana ukiwa kwenye stage, ongea sana upo kwenye show, ongea sana upo sehemu ambazo kabisa hizi unatakiwa kuongea na mashabiki wako. Unaongea na mashabiki zako, sio kwenye interview. Interview inaenda viral sana, ndugu zangu, niwaambie. Hii sio kwa ajili ya Kizoboi tu kwamba hii nimeweka kwa sababu na nataka ni tuwekane sawa na Kizoboi. No, hii ni kwa ajili ya wasanii wote ambao unafanya mziki Nyarugusu, kwamba msanii wewe sio wa kuongea kwamba wewe ndio muda wote una TV imekuja wanakuhoji maswali.
Halafu hichi kitu kinatushusha sana hata sisi watangazaji, kwamba unaenda kumhoji mtu alafu unategemea mtu atukanane, amtukane msanii mwenzake. Mwisho wa siku tunaanza kuona haya sasa. Umetoka kwa Kizoboi, umeenda kuongea na Kizoboi, unataka umfuate na Nyagomani usikie ameongea ni alafu na Nyagomani anapokea kabisa kwamba na yeye anaenda anakaa pale anaanza kuongea na yule Kizoboi mjinga. Hapana, muziki hauko hivyo. Muziki tunahitaji tuwaone wasanii na nyie mmefika mbali. Tunahitaji tuone muziki ambao unafanyika, watu wajue kwamba Nyarugusu kuna muziki, watu waendelee kujua kwamba muziki unafanyika Nyarugusu, tofauti na vita ambayo ipo kwamba ninaposema hivi ndo atakuwa na motisha, sijui ndo atakuwa na motivation, sijui ndo atafanya nini. Hapana, hakuna kupana hamasa kwenye matusi kwamba wewe nina nini. Hapana, msanii unatakiwa ufanye kazi, fanya kazi zako zikutambulishe na sio maneno maneno. Yani umekuwa ni kama yani umekuwa sasa we ni mtangazaji ama mchambuzi, inakuwa sio vizuri. Kitu ambacho kipo ni tujaribu kuwa tunasapotiana. Tujaribu kuwa tunasapotiana kwamba Follow Bugatti sasa hivi amekuwa kwenye hatua kubwa, nyimbo yake inaenda viral sana. Unapokuja kuulizwa na watangazaji unatakiwa kupongeza, mpongeze mwenzako. Sisi wote tunafanya mziki sehemu moja na wote lengo letu ni moja. Sawa, wote lengo letu ni moja. Kizoboi amefanya kazi kubwa. Kama mwaka jana Kizoboi amekuwa ni msanii ambaye alikuwa mkubwa sana, amefanya kazi nyingi kubwa sana. Lakini mtu anapofanya vizuri unaanza kumtukana, unakuwa kama msemaji, unaonekana una wivu wa maendeleo ya mwenzako. Unaonekana kabisa, yani sio ile kwamba wasanii ndo wanatupianaga maneno kwenye media wanapokuwa wanahojiwa. Hapana, watu wanakuona, yani watakuja wakuone kabisa. Hapana. Tunatakiwa kusapotiana. Roc Nation nyimbo yake imepenya, imekwenda viral, tumsupport, tumpongeze, ndio muziki ulivyo. Sasa kwa mfano natoa mfano kama Kizoboi ndio mtu ambaye ametoboa, anatakiwa kwenda viral, yani kazi yake imekwenda viral sana, alafu kuna watu wanamuhitaji, wanataka wamsimamie ili mziki wake ukue. Unadhani huku nyuma wewe ukimcheka na akajua kabisa huyu mtu ana wivu na mimi, mwisho wa siku itakuwaje? Si mtakimbiana? Mtakuja mkimbiane. Nitatoa mifano ambayo ipo kabisa. Wakati Nyagomani na Kizoboi wamechukua tuzo za Kasako, walikuwa wanatakiwa kurekodi nyimbo ya pamoja, walitakiwa kurekodi wimbo wa pamoja, lakini wimbo haukurekodiwa kutokana na kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalizungumzika hapa katikati, hadi wote wakafanyeje? Wakawa wanakwepana kwepana, mara huyu hivi, mimi niko hivi, mara huyu hivi, niko hivi. Kwa hivyo vitu vinaletaga shida baadaye. Nyagomani ni msanii wa Nyarugusu. Nyagomani sasa hivi ndo ameshika headline. Ameshika headline kutokana na nyimbo yake It Is My Time ambayo sasa hivi iko mbali sana na iko YouTube. Lakini unakuta mtu anakwenda anamponda anamponda anamponda. Haya, tufanye mfano. Ndo amekwenda. Mfano ndo amekwenda sasa, ameenda. Ya, tuseme hivyo, tutumie hiyo lugha, ameenda. Wewe ukaanza kutamani sasa yule jamaa bwana ni mtu mbaya, tumefanya wote kazi humu. Lakini ameenda kule, hataki hata kushika simu yangu, hataki hata tupige story, hataki hata tufanye collab. Anakuja kufanya collab vipi na wewe wakati wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kuponda kazi zake, mtu wa kwanza kumtukana? Ni vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo tubadilike. Ili naliongea, nataka tufike international. Hatutaki kumtegemea mtu mmoja tu kwenye muziki wa Nyarugusu. Tunataka tumuone Kizoboi ameenda mbali, Roc Nation, Frank Sio, Follow Bugatti, Wiz Gang. Tunataka kuwaone wote mmefika mbali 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 mbali, yani mbali kabisa, ili kwamba watu wajue kwamba Nyarugusu kuna wasanii na uwaga kuna muziki ambao uko pale, tofauti na kule maneno maneno. Yes, msanii kuimba maneno kwenye nyimbo ya kumsema msanii mwenzake, ile inaruhusiwa kabisa. Lakini sio kwenda kwenye unahojiwa, unaanza kuponda kazi ya mwenzako, sijui anaimba ni Kiingereza, sijui ni una no, sio vizuri. Imba muziki, watu wasikie muziki wako kama tulivyomsikia Kizoboi mwaka jana. Kizoboi mwaka jana aling'aa sana na nyimbo yake ya Maadui. Follow Bugatti pia mwaka jana alikuwa vizuri. Roc Nation hivyo hivyo.
Kwa bado tunahitaji kuwaona mnaenda mbali na mbali na mbali na mbali na mbali. Yaani mnaenda mbali sana. In short, tujitahidi tu tunapongezana na TV zetu yani. Ndugu zangu waandishi tunapatikana Nyarugusu Camp, tujitahidi sana tuache utoto. Yaani kitu kama ni umetengeneza, ni content yako umetengeneza, jaribu kuibalance huko huko. Lakini kama sio content, umeenda kwa msanii, ongea naye vitu muhimu, na sio kila muda unamfuata msanii nataka nikuhoji. Yaani kila muda umeenda tu. Leo utamwona Nyagomani, hey, amehojiwa hivi. Atakapoanza kuhojiwa Nyagomani hapo ni TV zote zitamuhoji. Sasa ile kitu sio poa, tubadilike. Kitu ambacho kinatakiwa hapo ni tufanye mabadiliko ili kwamba mambo yetu ambayo tunafanya pia watu ambao wako wakubwa, yani ambao wako Dar es Salaam, wakaguzi au wafuatiliaji wa muziki ambao wako sehemu mbalimbali, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam huko, yani Congo DRC, Kinshasa, Burundi, wavutiwe na kile kitu ambacho tunakifanya na sio kubishana bishana, mara tumefanya hivi, mara tumefanya hivi. Yeah. By the way iko hivyo. Hayo ni yangu, lakini pia nataka nikukumbushe kwamba tarehe 31 tutakuwa na bonge la show ambalo sisi Moz Public TV tutakuwa tumesimamia la Big Music ambalo litafanyika pale Youth Center ya kwanza D1. Kwa hiyo usikose sana kuja kutusapoti, lakini kama uko Marekani utatutazama, utatuangalia mubashara kabisa kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi. Naitwaga mtu na nusu. Subscribe mara nyingi kwa taarifa zaidi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.